Je, tuna ushuhuda wote hapa? Nimebarikiwa sana kukuona sana. I'm very excited to see you. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama uliyefunga hivyo, wewe ni Muislamu? Sio Muislamu. Amen. Mkawaambie pia Waislamu kuna mtumishi wa Mungu anafungua watu wote. Waislamu sio kina nani, sio kina nani watakuja nyumbani kwa Bwana. Mgeukie jirani yako, mwambie sijui kama unamuelewa anachosema nabii. Nielewa. Tunazungumza kitu kinaitwa spirit and power. Nguvu na roho. Hii ni semina ya uamsho. Unapozungumza uamsho lazima uzungumze nguvu. Oh, hallelujah. Amen. Unapozungumza uamsho lazima uzungumze nguvu itakayosababisha watu kuamka. Amen. Amen. Kanisa limekosa nini? Nguvu, halijakosa roho. Nimesema jana watu wengi wana roho ya kilokole ila hawana nguvu ya wokovu. Na ndio maana unaona watu wengi sana hata namna wanavyoongea unaweza ukahisi kama huyu ameokoka kwa namna tu anavyoongea, lakini hakuna nguvu ya wokovu ndani yake. Na nguvu inaleta mabadiliko. Kama hakuna nguvu, manake hakuna mabadiliko mahali popote. Kwa hiyo unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ndizo zitakazokuondoa mahali ulipokuwa umekwama katika maisha yako yote. Ukitazama maisha yako yamekosa nguvu. Maana ya nguvu ni uwezo unaosababisha kitu kifunction. Kwa mfano, tazama hichi kitu hapa, look at this. Huu ni waya. Ndani ya waya kuna kitu kinaitwa nguvu za umeme. Tunaenda pamoja? Mlipokuwa mmefunga wiring hapa mkatumia solar power, kwa sababu gani? Hamkuwa mmeunga nguvu za umeme. Mtu aliyeokoka asiye na nguvu za Mungu ni kama waya huu usio na umeme, huwezi kupata matokeo yoyote. Tunapozungumza hivi vyombo hapa, hicho kinanda hakiwezi kulia bila nguvu za umeme. Kwa ninapozungumza roho na nguvu ni sawa sawa niseme nyaya za umeme na umeme. Ni kazi rahisi kunielewa sana kwa sababu Mungu amenipa neema ya mifano rahisi. Ukiwa mahali ninapofundisha mimi lazima tu utaelewa, kwa sababu nitalileta neno kwenye maisha yako, alafu litakuwa karibu na wewe, alafu nitalichambua kirahisi tu. Amen. Amen. Hebu sema nguvu. Sema nguvu. Sema nguvu. Nguvu zitakubadilisha maisha yako. Amen. Amen. Nguvu zitasababisha mwanadamu wa tofauti. Kinachotofautisha sisi watumishi, sisi wote ni watumishi, kinachotofautisha ni nguvu. Kuna mtumishi mwingine ana nguvu, kuna mwingine ana wokovu tu, ana neno la Mungu, amejaa maandiko, hana nguvu. Katika dunia sasa hivi ya mwisho mwisho kabla Yesu hajarudi, kinachohitajika duniani ni nguvu. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana makanisa yenye nguvu yanajaa watu. Na yakijaa watu msiseme ni Freemason. No, ni nguvu za Mungu. Ayayayayaya. Kama ambavyo hii madhabahu Dodoma itajaa watu mpaka watafurika. Kuna wengine watakuwa wananiona kwenye Overflow TV. Yaani humo na kule kwenye ile nyumba ndio utakuwa unanitazama. Why? Hii huduma ina nguvu. Kama ina nguvu watu wanataka kufunguliwa. Ukiona mama yule kama pale pale hajaja kuokoka, amekuja kufunguliwa. Telling you true. Hello. Amekuja kufunguliwa, akishafunguliwa ndio sasa anataka kuokoka. Hataki kuokoka kabla hajafunguliwa. Na ndio maana lazima tunapoleta uamsho turuhusu nguvu za Mungu zipite. Sema amen. Sema amen. Anapokuja mtu mwenye mapepo ya hasara, kabla hujamwambia Yesu anakupenda okoka, chomoa pepo la hasara kwanza. Likishaondoka pepo la hasara, hata usipomwambia okoka, ataacha dhambi mchana kweupe. Yeye mwenyewe binafsi atasema haiwezekani. Huyu ni Mungu wa ajabu. Nimekuwepo duniani muda mrefu, shetani amenitesa muda mrefu, sijawahi kumuona Mungu kama huyu. Huyu ni Mungu ninayepaswa kumwabudu. Oh hallelujah.
Oh, hallelujah. Kuna mahali Yesu alifanya miujiza mikubwa sana. Na baadaye Petro akaulizwa, Bwana, na nyinyi mnataka kuondoka? Kwa sababu kuna watu walikuja kumfuata Yesu sio kwa sababu walitaka kuokoka, ni kwamba walikuja kwa sababu kuna kitu Yesu anacho ambacho wao hawana. Na walipokipata wakalisikia neno. Sema nguvu. Sema nguvu. Kanisa la sasa limepoteza nguvu za Roho Mtakatifu. Ukitazama saizi watu wengi sio waombaji, na kama wanaomba katika roho za mazoea. Kwa nini? Nguvu zinakupa ufahamu pia. Nguvu zinakupa kujijua na kujitunza. Leo hapa tunaogopa huu umeme vizuri sana. Kwa nini? Tunaelewa nguvu zake, sio utani. Tunaelewa kwamba hatuwezi kucheza na kile kitu pale. Na ndio maana huwezi kukuta unacheza cheza na umeme, maana unajua kuna nguvu za umeme zinaua. Lazima ifike mahali watu wamtambue Mungu wako na nguvu zake. Nasema ifike mahali watu wamjue Mungu wako na nguvu zake. Ifike mahali wachawi waseme Mungu wa fulani anaua, hatuwezi kwenda kumloga fulani. Ifike mahali magonjwa waseme Mungu wa kwako anaponya, hata tukienda kwake tunajisumbua. Somebody, somebody, somebody. Hallelujah. Ifike mahali mapepo yaseme Mungu wa kwako ni Mungu anayeweza. Hayawezi kukutafuta. Leo hii mapepo yanakuja, yanakukunja usiku, unaamka umekunjika na Yesu unaye. Amen. Why? You lack power. Nguvu ikiwepo sehemu, hata usipoiactivate, it will activate itself. Hallelujah. Kama unafikiri natania, hapa kwenye nguvu hizi hapa, njoo tu na waya, jaribu tu kuweka waya hapo, alafu usifanye chochote, you will see the power. Inatakiwa ifike mahali hivi unapotembea barabarani, mapepo ya mjule yaone kuna mtu mwenye nguvu. Kuna mtu mwenye nguvu. Kuna mtu mwenye nguvu. Sema yes. Mapepo ya nyumbani kwenu yajue una nguvu. Hallelujah. Wachawi wanatuheshimu maana tumewazidi nguvu. Mapepo yanatuheshimu maana tumezidi nguvu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 2. Biblia inasema hata siku zile alipochukuliwa juu. Hebu sema juu. Hebu sema juu. Ninazungumza na watu hapa wenye Mungu ambaye alifufuka. Kilichomfufua Yesu pale ni kitu kinaitwa power of resurrection, nguvu za ufufuo. Kwa hiyo utakuja kuona ni muhimu sana kuruhusu nguvu za Mungu zifanye kazi kwenye maisha ya kwako. Kwa sababu chochote unachohitaji there is power. Na dunia hii hapa inaongozwa na nguvu. Chochote kilichoko duniani ni energy. Hapa ninapoongea hapa natumia nguvu. Kwa sababu tabia ya dunia inahitaji energy. Dunia inahitaji energy power. Na chochote tunachokiona duniani there is energy behind. Ninashangazwa tu na watu wasiotaka nguvu za Mungu. Nashangazwa tu na watu ambao wakiona Mungu anatenda mambo makubwa, wakiona vilema wanatembea wanabadilisha. Hii ni Freemason. What are you talking about? Sijui kama umeshawahi kuona vitu kama hivyo. Yaani huwa nachukia sana. Na hasa wenye tabia hizo ni walokole, watu waliookoka. Unaona kabisa hii kitu si rahisi iwe ni nguvu za giza. Yaani siwezi nikisema kwa jina la Yesu alafu shetani akawahi kuponya mtu. Ina maana shetani hajui jina lake. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Unasema hivi, anakuja mtu mgonjwa anasema kwa jina la Yesu pokea. Eti akipona huyo mgonjwa aliyemponya ni shetani. Kwa hiyo shetani hajui jina lake mpaka nikitaja la Yesu yeye haje, ina maana amesahau jina lake siku hizi. Kwa hiyo shetani siku hizi hajitambui kiasi hicho. Ndio maana kanisa halina nguvu, hasa kanisa la Tanzania liko ovyo. Kwa nini? Watanzania ni wataalamu wa kupiga vita nguvu ya Mungu. Nyie mtaona tu Mungu akianza kutenda mambo makuu hapa, yani mambo ya ajabu Yanatokea, utaona tu wewe mwenyewe ndio utakuwa wa kwanza kusema hiyo sio nguvu ya Mungu. Wewe mwenyewe hapo ulipo unanitazama ndio utakuwa wa kwanza kusema huyu sio mtumishi wa Mungu, huyu ni mtumishi wa shetani. Ndio maana Mungu amekataa kushuka Tanzania. Nenda Uganda, utaona nguvu za Mungu zinatembea Uganda sana. Kwa nini? Kwa sababu Waganda wanasemaga hivi, hata kama ni nguvu za shetani, basi huyu mtu ana nguvu kuliko mimi, namkubali. Nenda Kenya, unaona Wakenya walikuwa wajuaji muda mrefu sana, lakini wamekuja kuruhusu nguvu. Angalia mambo yanayotokea, ni ajabu sana. Njoo kwenye taifa hili hapa, watu wamekataa nguvu za Mungu. Hawezi kukuta kanisa Tanzania lenye watu hata 100,000 alipo. Kwa nini? Watanzania wamemshusha Mungu sana. Watanzania wanamuona Mungu kama shangazi yao. Mungu anataka kuleta uamsho mkuu kabisa kabisa. Anataka kuonyesha mfano dunia kwamba Tanzania pia inawezekana. Wachungaji wa Kitanzania wanawagombeza washirika wao wanaotoka Tanzania kwenda Nigeria, wanafuata nguvu ya Mungu. Wanatoka Tanzania wanaenda Kenya, wanafuata nguvu ya Mungu. Kwani mnaenda huko kwa manabii wako? Sikiliza, watu wanatafuta nguvu za Mungu. Kwa hiyo ukitaka wasiende, onyesha nguvu za Mungu kanisani. Sio kama mmewahi kusikia wachungaji, nyinyi hapa mnatembea tembea tu, mnazurura tu, mara Nigeria, mara Kenya, mara Zimbabwe, mara South Africa. Wanatafuta nguvu za Mungu. Ukitaka wasiende, demonstrate God's power. They will not go. Sijawahi kuona mwanangu anaenda kuzurura kanisa lolote, kwa sababu kama ni chakula kilichoko hapa ni cha kutosha, kama ni nguvu za Mungu zipo za kutosha, aende wapi? Labda tumeshindwa na tabia. Hello. Ngeuke jirani yako mwambie nguvu za Mungu ni za muhimu sana. Ni kifungo changu kimeachia, ni unabii kwamba kuna vifungo vitaachia leo hapa katika jina la Yesu. Nasema vifungo vitaachia katika jina la Yesu. Jiunganishe kusema vifungo vitaachia kwa jina la Yesu. Kwa sababu ni ajabu, maana si kwamba nina kitambi kilichozidi mpaka kifungo kikaachia. No, it is a prophetic. Naona vifungo vikikuachia in the mighty name of Jesus. Wewe unafikiri nini kimekata? Sina tumbo kubwa, kimeshuka. Hallelujah. Biblia inasema siku hizo alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho. Kanisa liliagizwa kwa Roho kabla Roho hajashuka. Sasa kuna wengine walipoagizwa kwa Roho wakagoma kumsubiri Roho. Kwa hiyo wana agizo la Roho, hawana nguvu za Roho. Kwa sababu ilichukua siku 50 baada ya kuagizwa mpaka ilipotimia siku ya Pentekoste. Kwa ina maana kuna wengine wameshindwa kutembea na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana makanisa mengine ukiingia hayaeleweki kabisa, kwa sababu operation za kiroho zinahitaji roho. Kuna vitu vingine huwezi kwenda navyo kimwili kabisa. Tutakapoanza kuomba hapo utaona kuna mapepo mengine huwezi kuondoa bila nguvu za Roho Mtakatifu. Na kuna mapepo mengine yanajificha ndani. Kwa hiyo lazima uwe na macho ya kinabii ya kuweza kugundua huyu mtu ana pepo. Alipokwisha kuagiza kwa Roho. Sikiliza, kama hii kitu isingekuwa na umuhimu, Yesu asingewaagiza watu kwa Roho. Yesu asingeliagiza kanisa kusubiri nguvu. Hallelujah. Biblia inasema alipokwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua. Manake pia si kila mtu ni aliyechaguliwa. Kwa hiyo usishangae kama kuna mtu amekaa mahali fulani hasikii nguvu za Roho Mtakatifu. Usishangae nitakapoanza kuomba hapa kuna mtu atakuwa ananena kwa lugha, kuna mtu atakuwa anasikia ndani yake nguvu za Mungu. Lakini kuna mwingine atakuwa amekauka kabisa. Yani we are in the same ground. Tuko kwenye uwanja mmoja, tuko kwenye hema moja. Kuna mtu ananena kwa lugha, mwingine ametulia tu. Kuna mtu anainuka kiwete, anainuka, mwingine katulia tu. Alafu anakuja kuuliza baadaye, hivi nini kilikuwa kinatokea? Maana yake hawa waliochaguliwa wameagiziwa Roho Mtakatifu. Sio kila mtu. Sio kila mtu walioagiziwa.
Katika Luka unaona maandiko yanasema malaika akasema ya kwamba atukuzwe Mungu juu mbinguni, duniani kuwe amani kwa wale aliowaridhia. Maanake hii nguvu sio ya kila mtu, huu uamsho sio wa kila mtu, ni wa baadhi ya watu ambao watakuwa wamegundua kwamba hizo ni siku za mwisho, hizo ni siku za neema kubwa ya Bwana. Sema amen ya kutosha. Sema amen ya kutosha. Alipowaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, ninaomba Mungu akuchague leo katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu akuchague leo katika jina la Yesu. Inawezekana mapepo ya nyumbani kwenu yalikuchagua yakakuweka wakfu. Ninatenganisha kwa jina la Yesu. Ninakuunganisha na ukoo wa Bwana. Ninakuunganisha na mitume wa Yesu Kristo. Nakuunganisha na damu ya mwana kondoo. Haleluya. Wale mitume aliowachagua alipokwisha kuagiza. So kumbe kuna command. Maana ya kuagizwa ni kutumwa ama kuamriwa kwenda. Kanisa liliamriwa kwenda kwenye nguvu, lakini kanisa lilikuja kuacha nguvu. Ndio maana kanisa linatembea katika udhaifu. Ukiangalia kanisa la Tanzania limekonda sana. Hamna mtu mwenye mamlaka ya kiroho, kanisa limekonda. Hata kama watu mnafunga, mnafunga, lakini hamna nguvu za kufunga, mna roho ya kufunga. Sikiliza, tofautisha mtu anayefunga kwa nguvu na mtu anayefunga kwa roho ya kufunga. Roho ya kufunga ndio ile inawapelekaga siku 40 alafu wanakufa. Na ndio maana watu wanalaumu sana. Baba, mimi nimefunga, nikafunga 21, nikatoka 21 nikaenda 25. Baba, nimeenda mpaka 40. Tatizo liko pale pale. Ulikuwa na roho ya kufunga, haukuwa na nguvu ya kufunga. Unakutana na watu wengi kwenye maombi. Anakuambia nabii, mbona ninafunga sana? Sikiliza, tatizo sio kufunga, tatizo unafunga kwa nguvu ipi? Maana kuna wengine wanafunga kwa utaalamu, wamesomea kufunga. Na wengine wanafunga kwa sababu waliambiwa na madaktari kufunga ni dawa. Kwa hiyo anafunga huku anataka kujitibu, lakini pia anataka kuona nguvu za Roho Mtakatifu. Oh, mpaka utakapoamua Mungu akutembelee. Mungu sio shetani ya kuvamia. Mungu anataka uweke chumba, you get a free room for God. Utakapofungua mlango ndipo unaona nguvu za Mungu. Kwa mfano jioni ya leo ukifungua mlango tu ukaachana na mambo ya dini, kwa sababu dini zimesababisha Mungu asishuke. Mfano hapa sasa hivi unanitazama, kuna mwingine unanitazama unanichukulia picha ya mchungaji wako wa dini yako, unaanza kunipiga piga picha pale mpaka uje unipate mimi ndo namaliza hivyo kuhubiri. Alipokwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume 12 aliyowachagua. Tunataka kanisa lililoagizwa kwa Roho Mtakatifu. Kanisa lililoagizwa kwa Roho Mtakatifu, utaona tu kwenye Matendo ya Mitume tu mlango wa 3, baada ya nguvu kushuka, unaona tu watu wanaenda kanisani wanasema leo hatuna sadaka, ila kuna kitu tunacho. Kile tulicho nacho ndicho tunachokupa. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Na unaona ilikuwa rahisi sana. Kwa sababu gani? Mtapokea nguvu. Mwanangu, unachokosa the power of the Holy Spirit. Mwangalie jirani yako macho yake, mwambie lazima ubadilike. Kwa sababu watu wanakosa nguvu ila wana roho ya wokovu. Ndio maana hata wanatembea kama waliookoka. Kwa nini? Wana roho ya wokovu lakini hawana nguvu za wokovu. Ndio maana hata kusalimia wanasema Bwana asifiwe, lakini hawana nguvu ya huyo Bwana asifiwe. Ndio maana watu wananena kwa lugha lakini hawana nguvu za huyo roho. Sasa shida sio roho, shida ni nguvu itendayo kazi kwa roho. Sijui kama na watu hapa leo. Are you understand me somebody? Sijui kama kuna mtu ananielewa. Anasema alipokwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu. Sasa angalia mitume walipopewa agizo, wao wakajua ndio wakati wa ufalme. Kwa sababu mitume wanagundua mahali penye nguvu kuna ufalme. Sikiliza, maana ya ufalme ni authority, ni kitu kilichojikusanya kikajitengenezea mfumo wa nguvu, ndio kinaitwa ufalme. Kwa hiyo walipoambiwa wasubiri nguvu, wakafikiri wanaletewa mfalme mwingine atakayewatawala. Mstari wa 8 Yesu anakanusha, anasema lakini, anasema hakuna mtu anayejua wakati huo ambao Baba ataleta mamlaka yake katika ufalme, lakini mtapokea nguvu. Kwa nini Mungu anatambua maana ya nguvu kwa mitume? Ni kwa sababu pasipo nguvu hakuna wokovu. Mimi nakwambia ukweli, hakuna wokovu.
Hiyo nini nikwambie, wachungaji wanafundisha kutoa sana. Sasa watu wameshazoea kutoa, lakini nguvu ya utoaji haipo. Hivi unaelewa kuna mahali watu nguvu ya utoaji imewaingia kiasi kwamba wanatoa kama vichaa. Yaani wamekufa. Sasa kwa sababu watu hawana nguvu ya utoaji na nguvu ya wokovu, yaani kama mtu kakitoa 10,000 ataikumbuka sana. Ana roho ya utoaji, hana nguvu ya utoaji. Haleluya. Nguvu ya utoaji inasababisha mambo kutokea. Akasema, but you shall receive power after when the Holy Spirit comes upon you. Anasema nanyi mtapokea nguvu, lakini mtapokea nguvu. Hii nguvu iko wapi sasa? Mbona tumekuwa wakavu mno makanisani? Mbona tumekuwa watu wa ajabu? Tumekuwa watu dhaifu sana sana sana. Do you know what? Sio kwamba matajiri hawapiti pale, wanapita, lakini umekosa nguvu. Hata kama usiposema amen. Hata kama usiposema amen. Kama we ni mchungaji, na ruhusu nguvu ya Mungu kwako. Ili ukifungua kanisa, sawa umeanza chini ya mti, basi hiyo njia si wanapita matajiri, kwa nini hawaguswi? Maana yake unakosa nguvu. Mfano amekuja hapo mtu ana HIV imemtafuna, una nguvu za Mungu, huna pesa. Unasema tu Mungu ninayemtumikia amekuponya. Huhitaji hata kufunga na kuomba kwa ajili ya HIV. What is HIV? Unaacha kula, tunafunga, tunamuombea. Kwa nini? Unakemea mpaka huu mshipa unatokea. Kwa nini? Nguvu. Roho ya uponyaji unayo, huna nguvu za uponyaji. Sasa kwa mfano amekuja mtu kama huyo, ukatamka neno, Mungu wako akamponya, akaenda kupima. Unafikiri atakuacha tu chini ya mti unaposali? Na kuuliza, atakuacha tu hapo? Utashangaa tu umerudi ukakuta pameshawekwa banda. Hujamwambia atoe pesa. Mungu tu amemwambia nenda kamtengenezee mtumishi wangu madhabahu. Kwa nini? Umepokea nguvu. Dunia haina nguvu ya namna hii. Ndio maana ni kitu cha msingi sana ukikipokea, kwa sababu hakipo duniani. Na nina uhakika watu wa duniani saizi hawana nguvu. Maana waganga wao wa kienyeji tumewachakaza. Tumewapiga, wengine wamekufa, wengine wanakaribia kufa. Sasa kwa sababu wao nguvu zimeisha na Mungu analeta uamsho kanisani, utaanza tu kuwaona wanakuja namna hii. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Utawaona tu wamekuwa pole. Kwa nini? Wameishiwa nguvu kule. Ila sisi tuna nguvu. Nasema tuna nguvu. Nasema tuna nguvu. Sema nguvu. Lakini utapokea nguvu. Anayesema hii sio nabii, anasema Yesu. Anawaambia nendeni Yerusalemu mkasubiri nguvu. Msitembee tembee bila nguvu. Maana mkitembea bila nguvu mtaumia. Maana dunia inahitaji nguvu. Nimekwambia sheria ya dunia inahitaji energy. Chochote kinachofanyika duniani, there is energy behind. Hallelujah. Ukisimama hapo saizi kuna kitu kinaitwa energy, kuna glucose. Kuna mavitu yako humo ndani ni kama kompyuta. Lazima itemwe sukari pale kwenye kongosho, ikifika inabadilishwa inakuwa sugar, I mean inakuwa glucose. Ile glucose inakupa nguvu. Kwa nini? Dunia inahitaji energy. Kwa hiyo huwezi ukakaa duniani bila nguvu. Na ndio maana duniani kama huna nguvu za Mungu, una nguvu za giza. Kwa nini? Hakuna namna utakaa duniani bila nguvu yoyote. Kama huna nguvu za Mungu, una nguvu za giza. Na ndio maana leo lazima nikutoe nguvu za giza ili nguvu za Mungu ziingie kwako. Sikiliza, huwezi ukaniambia wewe huna nguvu yoyote, una za giza kama za Mungu huna. Hata kama usiposema amen. Huwezi kukaa duniani bila nguvu. Dunia inahitaji nguvu. Sema dunia inahitaji nguvu. Angalia, mama anabeba mimba kwa miezi 9. Ikifika mwezi wa 9 utasikia anashauriwa kufanya mazoezi ili kukusanya nguvu.
Na akifika leba pale akijidai jidai hana nguvu, wanampasua. Kwa nini? Tabia ya dunia inataka nguvu. Haleluya. Kama unafikiri Natania, waulize kina mama waliozaa. Alafu waulize waliojifanya hawakuwa na nguvu, walipasuliwa. Kwa nini? Inahitajika nguvu ya kumsukuma huyo mtoto. Ni kweli miezi 9 imefika, lakini usifikiri atatoka bila nguvu za kusukuma. Sasa kuna vitu vinasababisha nguvu. Kwa mfano duniani kuna chakula kinasababisha nguvu. Katika ulimwengu wa roho na maombi yanasababisha nguvu. Neno la Mungu linasababisha nguvu. Ibada ya kweli inasababisha nguvu. Utoaji unasababisha nguvu. Kwa hiyo usiseme tu utapokea nguvu wakati you are not ready for that power. Waliambiwa mkakae Yerusalemu ili mpate nguvu, msitoke. Ilipotimia siku ya Pentecost, maana yake siku ya 50, siku ya mavuno, Biblia inasema wakaona ndimi kama za moto zikija kwa nguvu na upepo wa kisulisuli ukaijaza ile nyumba. Natamani ujazwe leo. Kama ile nyumba ilijazwa, wewe ni mdogo sana kuliko nyumba. Kama kile chumba kilijazwa, wewe ni nani hata usijae? Haleluya. Haleluya. Wewe ni nani hata usijae? Maana kile chumba kilijawa na ule upepo wa kisulisuli. Ule upepo wa kisulisuli kazi yake ni kuondoa roho zinazotenda kazi kinyume na mpango wa Mungu katika maisha yako, roho zinazotenda kazi kwenye biashara yako, roho zinazotenda kazi kwenye ndoa yako, roho zinazotenda kazi kwenye huduma yako. Ule upepo ukiingia, sikiliza, do you know, unajua kwamba upepo ni nguvu? Tena ni nguvu isiyo ya mchezo. Ni nguvu inayoweza kuzalisha umeme, ni nguvu inayoweza kubeba hili jengo tulilokaa humu ndani. Upepo. Mahali popote Mungu alipowahi kujitokeza, alijitokeza kwa vitu vya nguvu. Alipotokea kwa Musa katika mlima ule wa Sinai, alitokea na nguvu. Alipojitokeza katika mlima wa Mungu, alitokea na nguvu ya moto. Alitokea kwenye kijiti kinachowaka moto na akikuteketea. Sijawahi kuona Mungu alitokea pasipo nguvu. Wakati anatokea kwa bikira, yule malaika aliposimama akamwambia, tazama utabeba mimba kwa uwezo, kwa lugha nyingine kwa nguvu. Ukisoma Biblia Kiingereza unaona kabisa kwamba the power of the Most High will overshadow you. Nguvu za aliye juu zitakufunika, kwa sababu kitakachozaliwa kinahitaji nguvu. Ndio maana nguvu za aliye juu zitamfunika kabla hajazaliwa, ili atakapozaliwa automatically ziwepo nguvu za Mungu. Nakwambia kuna mahali shetani amekupiga chenga kubwa sana. Yaani kuna mahali umefungwa penalty. Uliposhindwa kutambua umuhimu wa nguvu za Mungu, umefungwa magoli. Kuna watu wengi hawanielewi ninachosema, kwa sababu hawaelewi maisha yao yanategemea hili neno nilosema. Hawaelewi kwamba huduma zao zinategemea nguvu za Mungu. Anasema nguvu za aliye juu zitakufunika kama kimvuli. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema ya kufunikwa. Unajua mwanangu, ukifunikwa, hata kama umelogwa na mtu aliyekuloga aliwahi kufa na akazikwa na ule ufunguo, as long as the power of the Most High will overshadow you, don't mind, usijali ule ufunguo. Nguvu za Mungu zitakufungua hata ukiwa kaburini kule. Walipomzika wakafikiri wamemuua. Walipokuwa wanasherekea, walipokuwa kuzimu pale wanasherekea, ile alfajiri ya siku ya tatu, wako pale, shetani pale na mapepo yake yamejaa hapo, Lucifer anaabudiwa, tumemuua huyo Yesu, tumemuua huyo aliyetumaini. Shetani akishaua nguvu anasherekea. Kwa lugha nyingine, saizi Tanzania shetani amefanya sherehe kubwa kwa sababu ameua nguvu iliyokuwa kwenye kanisa. Na saizi wachungaji wanatukanana tu kwenye ma TV. Kila akiibuka huyu anasema yeye ndio zaidi ya mwenzie. Kimsingi haikutakiwa hivyo kabisa. Na moja kati ya vitu hautasikia mimi nikisema, hautasikia nikimsema mtu yeyote vibaya. Hiyo sio biashara yangu mimi. Anatumia uchawi kwanza, simjui, sijawahi kusali kwake. Lakini Tanzania leo, yani kila mtu akiingia anampiga mwenzake. Kwa nini? Shetani anasherehekea kwa sababu amefanikiwa kuondoa nguvu kwenye kanisa. Haleluya. Walipokuwa wanasherehekea pale kuzimu, wameweka walinzi kila mahali. Hii ni kitu ambacho Mungu alinionyesha hii picha. Wameweka walinzi kila mahali, kuzimu kumejaa wageni wa heshima kutoka duniani. Wanajua wamemuua Yesu. Kuna watu wanafikiri wameshakumaliza.
Hawajajua kuna kitu kinaendelea behind the scene. Wanafikiri wamemuua. Wameweka walinzi kila kona, milango yote ya kutoka duniani kuna mlinzi. Sasa kuna mlinzi mmoja alikuwa amekaa kwenye mlango wa kutoka duniani. Wakati huo Lucifer ameshanenepa, anaabudiwa kwa sababu amemuua Kristo. Ghafla yule mlinzi aliyekuwa pale anashangaa tu, alafu anashangaa mwanga mkuu, na si kawaida kuzimu kuwa na mwanga wa namna ile pale. Huyu jamaa alipomuona anamfahamu kwa sababu waliwahi kuwa naye mbinguni. Kumbuka mapepo yaliwahi kuwepo mbinguni na wanaifahamu mbingu vizuri. Wakaona huu mwanga ni wa Emmanuel. Huu mwanga ni wa yule mtu mwenye uweza mabegani mwake. Huu mwanga ni wa yule mtu tumemuua juzi. Nini kimetokea? Wakati huo shetani hajui kama Emmanuel, Mungu pamoja nasi, ameingia kuzimu. Wachawi wanaendelea kusherekea. Wanasherekea kwamba utakuwa maskini. Wanasherekea kwamba utakufa kabla ya siku zako. Kumbe kuna kitu kinaendelea nyuma ya pazia. Kumbe Mungu anafanya jambo nyuma ya pazia. Walifikiri utakufa mwezi wa 3. Kumbe kuna semina itakuja Dodoma. Utaisikia neno la Bwana kutoka kwenye madhabahu ya Mungu. Lile neno litabadilisha maisha yako. Lile neno litakuinua mahali fulani. Wanaendelea kusherekea. Emmanuel yuko vu. Yule mlinzi alipomuona akalala chini. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema vitu vyote viliwekwa chini ya miguu yake. Na kwa namna ambavyo mbingu zipo, mbingu zina kitu kinaitwa lordship, Bwana. Ukimuona Bwana, maana yake you must bow down. Huwezi kumuona Bwana ukajifanya hujamuona Bwana. Kwa hili pepo lilitambua kwamba huyu ni Bwana. Huyu sio mwanadamu kutoka duniani. Huyu ni Bwana amekuja kuzimu leo. So Bwana ameingia kuzimu. Lile pepo likalala pale. Lucifer anafurahia kwamba ameua mtu. Bwana ameingia na kifungo na mnyororo mkubwa sana. Anauburuta tu namna hii. Yule pepo akalala pale chini. Alipolala pale chini, Bwana anatembea tu. Ile ni key. Ni hatari sana sana. Hii ni kitu alinionyesha vizuri sana. Huu mkanda ninao vizuri sana. Yuko anaburuta cheni ndefu sana. Cheni tu yenyewe ina sauti kubwa sana. Kwa ghafla kuzimu kukatokea tetemeko. Lucifer akajua ni Bwana amefika kuzimu. Na hapakuwepo mahali pengine angetorokea. Alipofika tu pale Bwana, magonjwa yalikuwepo kuzimu, ukimwi ulikuwepo kuzimu, mgeni rasmi kansa alikuwepo kuzimu, mheshimiwa TB alikuwepo kuzimu siku ile wakisherekea. Haleluya. Mheshimiwa nani sijui donda vya tumbo, sijui fibroid, sijui roho ya utasa, maroho yote mabaya siku hiyo yalikuwepo kuzimu yakisherekea ushindi. Kumbe hawakujua kwamba Bwana hajafa. Kuna watu wanasherekea kwamba umekufa, kumbe hawajajua utapokea nguvu. Nasema utapokea nguvu leo. Nasema utapokea nguvu leo katika jina la Yesu. Bwana ameshuka na mnyororo mkubwa kuhukumu maadui zako wote. Nasema Bwana ameshuka kuwahukumu maadui zako. Haleluya, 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 haleluya. Bwana anaburuta, yuko pu pu pu. Alipofika kama mita 5 hivi, kuzimu yote ilikuwa hivi. Kama ni kujikojolea kwa magonjwa yalikuwa yameshajikojolea saa nyingi sana. Kama ni kutetemeka, shetani pembe zake zilikuwa zinagongana, hazina balance tena. Bwana ameingia kuzimu. Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu. Maisha yako yakimpata huyu Bwana, maisha yako yakimpata huyu Bwana, kutatokea badiliko kubwa sana. Alipofika pale, alichokuwa amefuata ni funguo za mamlaka, maana yake funguo za nguvu. Kwa sababu shetani alipokuwepo mbinguni, alipofukuzwa, aliondoka na funguo za mamlaka. Na ndio maana katika mlima ule wa Yerusalemu Akamwambia ukiniangukia nitakupa. Kwa nini? Alikuwa navyo kwa sababu mamlaka yalikuwa kwake. Anaposema ukiniabudu nitakupa, maana yake anamaanisha yeye anavimiliki. Anavimiliki kutoka wapi? Kutoka alipofukuzwa, aliondoka na funguo zetu za mamlaka. Alichokifuata Bwana kuzimu ni funguo zetu za mamlaka. Aliposimama namna hiyo akamwambia Shetani, akasema ndiyo Bwana. Hapo saizi hapo wenye kujikojolea, kujialishia, wenye kufa tu kwa mshtuko, wengine wameshakufa tu kwa mshtuko. Huyu Bwana tuliyemuua, tuliyemwaibisha, tuliyemvua nguo, amefufuka. Kuna watu wamekuaibisha, wamekuvua nguo, wamekuchanachana, hufai kwao. Watashangaa Mungu ameanza kukurekebisha tena, ameanza kukuponya majeraha tena. Unashangaa unaanza kusimama tena. Biblia inasema mti uliokatwa unaweza kuchipuka tena. Ninatabiri mtu ukachipuke leo katika jina la Yesu. Nasema kila mti uliokatwa ukachipuke leo. Inawezekana walikuona ni mti uliokatwa. Baada ya semina hii Bwana ataachilia nguvu kwako na utatembea na utachipuka. Nasema utachipuka kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Hey! Shetani ndiyo Bwana, lete funguo. Sasa uliza za nini? Kwa sababu anajua ni za nini. Kilichofanyika tu ni zikarushwa kacha. Bwana akazipokea kacha. Akazungusha ule mnyororo alafu akafufuka. Hapo ndipo shetani alipochengwa kwenye ufufuo. Kwambie yeye amefungwa, yeye hafanyi kazi. Na ndio vizuri hata ukiwa unaomba usio unasema shetani nakufunga, ameshafungwa. Kinachofanya kazi sio yeye, ni mapepo yake. Yeye anakaga tu anatoa oda, kamuueni yule pale, kapelekeni magonjwa pale. Amefungwa na Bwana. Na maandiko yanasema hivi katika kitabu cha, wakati namalizia hili neno hivi, kitabu cha Luka 24 mstari wa 50. Akawaongoza mpaka Bethania, akainua macho, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki akajitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni. Wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu. Nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu. Nini alikwenda kuwakabidhi mlimani? Ni zile funguo. Akasema hivi, okay, vitu vyote sasa vikawekwa chini ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu nini? Funguo zimepatikana. Ndio hizi tunatumia kusema umepona, kacha. Tunafungua uponyaji. Umebarikiwa, kacha. Tunafungua baraka. Haikusema ufunguo, imesema nami nakukabidhi funguo. Inaonyesha nyingi, sio moja. Maana kama unataka kufungua uzima, funguo wa uzima. Unataka kuendesha gari, kacha, ufunguo wa gari. Amesema nakukabidhi funguo, not one. There are many keys in the kingdom of God. Nataka leo urudi mitaani kwako na funguo za nguvu. Sema katika jina la Yesu, napokea funguo za mamlaka. Sema nitafungua afya yangu. Sema nitafungua maisha yangu. Sema nitafungua ndoa yangu. Sema nitafungua biashara yangu. Sema nitafungua watoto wangu katika jina la Yesu. Funguo sio ufunguo. There are so many. Mungu akupe funguo leo katika jina la Yesu. Mungu akupe funguo za maisha yako kwa jina la Yesu. Mungu akupe funguo za afya yako kwa jina la Yesu. Mungu akupe funguo za maisha yako. We are talking about power. Nataka nitamke nguvu. Na nataka niruhusu nguvu ya Mungu. Inua tu mikono yako juu. Jesus. Jesus. Just lift up your hands to God. Mama kaa tu, sija. Inua mikono yako juu.
Usinipite unapogusa wengine, nami
Yes. Inua mikono yako juu.
Yako juu. Nataka niruhusu nguvu ya Mungu itembee hapa. Na utaona wale mliokuwa wagonjwa, utaona nguvu ya Mungu itaposhuka kwako. Utaanza kutembea. Kama ulikuwa huwezi kutembea, utatembea. Kuna watu walikuwa wanasumbuliwa na ndoto. Unaota unakula vitu usiku. Jesus. Wengine wanaota wanafanya mapenzi kwenye ndoto. Hayo yote ni majini, ma spiritual husband. Yote yanaondoka saa hii. Baba, kwa mamlaka ulionipa kama nabii wako, sasa ninafungua anga hili la Dodoma. Malaika zako wa uponyaji wapite katikati yao. Ndio, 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 ndio. Pita katikati yao. Pepo uliyekaa kwenye tumbo la uzazi, piga kelele, mwachilie huyo mwanamke, mwachilie huyo mwanamke, mwachilie huyo mwanamke kwa jina la Yesu. Huyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka hapo, toka hapo, toka hapo, toka hapo, mlete huyo huku mbele. Toka hapo, toka hapo, mlete hapa. Toka hapo kwa jina la Yesu. Yes, mlete huku mbele, mlete huku mbele. Tayari nguvu ya Mungu inapita. Mlete na huyo aliyeanguka kule nyuma. Ripo sakatabosa. Nguvu ya Mungu ni ajabu sana. Sijagusa mtu lakini tayari nguvu za Mungu zinapita. Mweke tu hapo. Mlete na huyo mwingine. Ndani ya jina na damu yako.
Yako imo nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana, iponyayo ndani ya jina,
Mlete wote, wote wanaanguka lete. Na huyo hapo, mlete na huyo. Mlete na huyo. Mlete na huyo. Yana. Mlete na huyo aliyeanguka. Yeah, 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 yeah. Lete wote wanaanguka. Raka pepo sakata.
Ndani ya jina na damu yako ipo nguvu.
Yes. Tayari, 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 tayari.
ndani ya jina,
Wahudumu kaa mlangoni kule, kaa mlangoni kule.
Ndani ya jina na damu yako ipo nguvu.
Hey! Jesus.
Bwana ponyayo.
Hey, somebody.
Oh, oh, ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana, iponyayo na damu yako imo nguvu ndani ya jina,
Inua mikono niachilie tena. Ipo nguvu. Angalia mpaka watoto wadogo wana mapepo namna hii. Lete na huyo, weka pale chini. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Pepo, achia huyu mwanamke. Hey, pepo mwachie. Mwachie, mwachie. Kimbia. Ripa pa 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 pa. Hey, come out. Come out. Haya, piga kelele. Piga kelele. Soma hiyo.
Bwana,
Kamata hiyo mikono yako. Inua mikono yako, inua mikono.
jina,
Ndani ya jina na damu yako ipo nguvu.
Pandeni kule juu.
ndani ya jina,
Ndani ya jina na damu yako
Angalia nguvu za Mungu zinashuka. Mapepo hayana nafasi. Acha tu, acha, acha.
ndani ya
Inua mikono yako sasa.
ndani ya jina
Hey! Yes! Hey, somebody, somebody. Ninaruhusu nguvu ya Mungu tena.
jina damu yako
Nairuhusu. Nairuhusu. Nairuhusu, nairuhusu, nairuhusu. Nairuhusu, nairuhusu.
ndani ya jina,
Nairuhusu, nairuhusu. Nairuhusu. Nairuhusu, nairuhusu. Mama, shida yako ni? Tulia kidogo.
ndani ya jina,
Jesus. Mama, shida yako nini? Tulia, nasema shida yako ni nini?
Naumwa.
Tatizo gani?
Ninaumwa ukimwi.
Ukimwi, HIV. Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa, endelea kuabudu. Inua mikono yako juu. Tunaenda kuondoa ukimwi sasa hapa.
ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako imo
Karabosha. Inua mikono mama. Ukimwi unaondoka sasa hivi. Ya. Na huyu hapa ni nini? Na huyu hapa ni nini? Anajibu wapi? Hapo.
Bwana, iponyayo ndani ya jina,
Nitatamka neno, jipu litakauka sasa hivi. Inua mikono yako.
Ndani ya jina
Hey, come out. Come out. Come out, come out, come out, come out.
ndani ya jina,
Come out.
ndani ya
Ay, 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 ay.
damu yako ipo nguvu. Bwana iponyayo.
Hebu nisikilize, nisikilize.
ndani ya jina,
Nisikilize.
Ndani ya jina damu yako.
Nisikilize. Mama, ukimwi umekuwepo kwa miaka mingapi?
Miaka 10 na
Miaka 13.
Na HIV. Inua mikono yako. Come on, come on, worship, worship. Worship, worship God.
Ndani ya jina na damu yako imo nguvu.
Yes. Come on, sogea hapo. Inua mikono yako juu. Fire in the mighty name of Jesus.
Bwana, ndani ya jina damu yako
Fire in the mighty name. Fire in the mighty name of Jesus. Fire, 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 fire.
Bwana iponyayo. Ndani ya jina,
HIV, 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 come out. Mwache tu hapo hapo, simama tu hapo. Sogea nyuma, sogea. Ah, wewe simama hapo hapo. HIV, HIV, come out, come out, come out, come out, come out, come out. HIV, come out. Leta yale maji yako yale pale. Leta yale maji yako. Inua mikono. Njoo. Be free. Be free. Be free right now. Hey! Maisha yako yamefungwa. Maisha yako yamefungwa. Mungu ananipeleka kwenye maisha yako.
Yesu unaponya ndani ya jina, ndani ya jina,
Kwa namna nilivyopendeza, hamna mtu anaweza kuamini ninachosema. Lakini kama nabii naona ndani zaidi jinsi ambavyo maisha yako yamefungwa kiasi kwamba hakuna kitu unachogusa kinafanikiwa.
oh, ndani ya jina, ndani ya jina, na damu yako ipo nguvu,
Shika vidole vyako.
Bwana iponyayo.
Be free, be free, be free. Inua mikono yako.
ipo nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako ipo nguvu Bwana, iponyayo ndani ya jina,
Touch. Inua mikono yako juu. Touch. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Inua mikono yako mwabudu Bwana. Mama, mshukuru Mungu, mshukuru. Njoo niinulie hawa watu. Inua huyo hapo.
Ndani ya jina na damu yako
Inua huyo hapo.
ipo
Tazama mpaka watoto wadogo.
Bwana, ndani ya jina na damu yako
Mgeuze tu. Mgeuze tu. Mgeuze tu.
Bwana,
Mfungue, mfungue.
iponyayo.
Mfungue, mfungue. Mfungue.
ndani ya jina, oh, ipo nguvu, oh, ndani ya jina na damu yako ipo nguvu, nguvu.
Wewe nitazame. Inua mikono yako juu. Muinue mlete hapa. Wewe kuna wazazi wake hapa. Kuna wazazi wake hapa.
Unaponya Bwana uponyaye, ndani ya jina, ndani ya jina,
Kuna ndugu zake hapa. Kuna ndugu zake hapa. Kuna wazazi wake hapa. Eh? Nani huyu?
na damu yako ipo nguvu, ipo nguvu.
Muumini wetu. Wa wapi? Pai.
Ndani ya jina na damu ya Yesu ipo nguvu, Bwana iponyayo.
Nikwambie kitu. Taratibu, taratibu. Taratibu. Nikwambie kitu ambacho kitakushangaza sana. Simama pale. Huyu ni mtoto aliyechukuliwa na anatumika katika ulimwengu wa kichawi bila mtu yote kujua. Mwanangu, inua mikono nikufungue. Inua mikono nitazame. Inua mikono nitazame. Ukitazama macho ya nabii, kile kitu ambacho adui ameweka kinaondoka.
Ipo nguvu,
Tazama, niangalieni wote. Niangalieni wote. Na mtazama tu kwenye macho yake.
ipo Bwana ipo
Come out. Na iondoa hiyo kitu walikuwekea machoni.
yako ipo nguvu Bwana, ndani ya jina yako
Mwachilie, mwachilie. Huyu hapa, huyu hapa, muinue huyu hapa. Jesus. Njoo mwanangu. Kaeni na huyu mtoto vizuri. Nitakupeni maelekezo. Ndani ya wewe kuna namna ya kushika mtu mwenye mapepo. Leta huku. Nataka kesho ualike jirani yako. Inua, inua, inua. Asikia, asikia. Hapo utachomoa mikono. Namna ya kushika mtu mwenye mapepo unashika hapa. Ukishika hapo utachomoa mkono.
Geuza hivi. Haya, mwache tu hapa, mwache. Ngoja nitoe amri tu hapa. Natoa tu amri hapa moja. Tulia tu. Natoa tu amri hapa. Pepo uliyeko hapa moja kwa moja Simoni. Mwinue. Mwinue. Inuka binti, njoo hapa. Njoo hapa binti. Sijafika huko. Sijafika huko. Jamani, hamjui kukamata watu wenye mapepo. Alafu hii kazi nataka wanaume wenye nguvu. Ila sio za ugali, nguvu za roho. Ndani. Inua mikono yako sana. Touch. Sogea hapa. Inua mikono. Holy Spirit. Holy Spirit. We, nitazame. Nitazame. Free. Simoni moja kwa moja. Nasema Simoni. Mwinue, simama, njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Simama, nitazame. Nitazame, nitazame, nitazame. Nitazame.
Na damu yako
Pepo uliyeko tumboni. Pepo uliyeko tumboni kwenye tumbo la uzazi. Piga kelele ukiondoka. Moja kwa moja Simoni. Yes. Tapika, tapika hiyo kitu. Angalia, kuna kitu kinatoka kwa njia ya kutapika. Tapika hiyo sumu. Tapika hiyo kitu. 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 Jesus. Tapika hiyo kitu. Tapika hiyo kitu. Touch. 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 Tembea. Tembea. Ulipooza kwa miaka mingapi? Kwa miaka mingapi? Miezi. Miezi mingapi?
18.
18. Hey, the mighty. Naachilia uzima. Naachilia afya. Tembea njoo. Tembea njoo. Tembea njoo. Tembea. Makofi kwa Yesu. Tembea. Tembea, makofi kwa Yesu. Hey, the mighty name of Jesus. Leta mkono. Leta mkono wako, leta mkono. Huu hapa, leta huu hapa. I speak. Natamka uzima. Natamka uzima kwa.